Binadamu sio mwili,
So human being is not the flesh.
binadamu ni roho.
A man is the spirit.
Na ukitaka kuanza kutembea kuwashinda wanadamu,
And if you want, start walking and overcoming men,
lazima utoke level ya mwili.
you must come out of the level of the flesh.
Hello?
Hello?
Ona hapa Yesu anauliza wanafunzi wake, anauliza watu wanasema mimi ni nani?
Look here, Jesus is asking his disciples. People are saying, who am I?
Wengine wakasema Yohana, wengine wakasema Elia, wengine mmoja wa manabii.
Others said John. Others said Elijah. Others, one of the prophet.
Yesu akasema, na nyinyi mnaniita nani?
And Jesus said, and who are you calling me?
Nyinyi mnaniita nani?
Who are you calling me?
Wote wakanyamaza kimya.
And one said, oh, they did not have the level of answering.
Hawana level ya kujibu swali, hawana viwango vya kujibu hilo swali,
They did not have the power to answer the question.
hawajafikia hiyo level.
They did not reach that level.
Wote wako kimwili.
All of them, they were in the flesh.
Ni mmoja tu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
It's only one. He said, you are the Christ, the Son of the living God.
Na Yesu akasema, heri wewe, umebarikiwa wewe Simon Bar-yona, kwa maana nyama na damu
And Jesus said, blessed you. You are blessed. Simon Bar-Jonah, son of Jonah, from flesh and blood
havijahusika kukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
was not involved to reveal this to you, but my heavenly Father.
Maana yake katika hawa wote aliyekuwa amechukua level ya kutembea katika roho, ya kusikiliza katika roho, ya kutokuangalia nani anamzunguka, ya kutafakari katika roho, na Mungu akampa neno, ni Petro peke yake.
It means among all of these, the one who took the level of walking in the Spirit and here in the Spirit, of not looking on who was surrounding them, of meditating in the Spirit, and God gave him the word. It was Peter only.
Amen. Amen. Yes.